Pamoja na wengineo ambao wamefika maeneo haya, tunatamani kusikia maoni yao dhidi ya kile ambacho jana kimefanyika. Simba Sports ameanguka kwa yule yule Al Ahly Giant na Young Africans ameanguka kwa Mamelodi Sundowns. Mzee Mtitu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema mzee wangu. Shukuru Mwenyezi Mungu, leo ni Ramadhani ya pili na kubwa hasa ambalo limejili kwenye anga ya soka ni draw. Tuanze na draw au tuzungumzie mchezo wa jana ambao Simba Sports alifanikiwa kuondoka na alama tatu dhidi ya Singida Fountain Gate?
Wewe unataka tuanze na lipi?
Mimi natamani kusikia kuhusiana na hili la draw ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo tayari mmeshaondoka na alama tatu, lakini kwenye hili nitamani kusikia maoni yako.
Mimi naona kwanza tuanze kuzungumzia mchezo wa jana
Tuanze mchezo wa jana.
ambao kwa sababu huwezi kwenda kuangalia draw ya klabu bingwa kama huku hufanyi vizuri. Kwa hiyo huku ukifanya vizuri inakupa nafasi, inapofika draw ya klabu bingwa unakuwa tayari kuiangalia, kwa sababu nawe unaweza ukawemo. Ushanifahamu?
Kipindi cha kwanza Simba Sports ilionyesha mchezo mzuri, aina nzuri ya kumiliki mpira, lakini urejeo wa kipindi cha pili ni kama kuna sehemu ililegalega. Simba Sports mnyama ambaye ana jukumu zito dhidi ya Al Ahly, katika kile ambacho wewe unakishuhudia kwenye dakika 90, unadhani kuna marekebisho ya kuanza kuyafanyia kazi mapema kabla ya kukutana na wakubwa wenzie?
Kwenye mchezo wa jana kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani watakuwa wamemaliza salama bila majeruhi kuonyesha, na wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1. Kwa hiyo tumeongeza alama 3 na goli 3. Kwa hivyo suala la kutoka hatua hii kwenda kucheza kwenye klabu bingwa ni mechi mbili tofauti. Kutoka kwenye ligi na kwenda kucheza klabu bingwa ni mechi mbili tofauti. Hata Ahly unaweza kumuona kwenye ligi yake amecheza pale amepasuka, lakini akija huku tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo kwa jana Simba wamecheza kwa kiasi ambacho wamejaliwa, lakini naona kwa mchezo wao baada ya kuwa wameshapata goli 3 walirelay kidogo, na sio kidogo sana tu, wakaona kwamba kwa sababu tunatumia nishati kubwa sana sasa hivi na mechi ziko leo, kesho, kesho kutwa. Leo unashinda siku moja, siku ya pili unacheza, na zinaweza kuwa za kusafiri. Kwa hiyo unakuja kukuta nishati unayoitumia inaweza ikawa nyingi. Basi wakiona wameshapata ushindi wa mapema, wanaona bora afadhali wafanye nini, wapumzishe miili kidogo, wawe wana relax. Ndio nilichokiona jana, kwa sababu hata wale walioingia sabu sikuwaona kama wanahangaika, wana msukumo kwenye timu kama wanatafuta ushindi wa nyongeza kama ilivyokuwa juzi kule na Coastal Union. Niliwaona nao wana relax kama wanatafuta kujiongeza tu. Na alafu ukiangalia mfungo wa mwezi wa Ramadhani, karibu wachezaji wengi watakuwa wamefunga, wako kwenye ibada. Basi kwa kuwa tumeshapata ushindi, wakawa wanaona sasa relax, tusije tukatumia nishati, kesho kutwa tena tuna nyingine. Kwa hiyo unakuja kukuta inakuwa shida. Mimi naona ndio kilichotokea.
Mzee Mtitu, kwenye head to head ambayo mmekutana na Al Ahly, ukiachilia mbali ile ambayo mlipasuka 2019 bao 5, lakini rekodi nyingi zinaonyesha kwamba Simba Sports anapokuwa katika ardhi ya Benjamin Mkapa basi huwa anapata matokeo walau ya kuridhisha kutoka kwa Al Ahly. Mnakutana nao katika kipindi ambacho Simba Sports wana malengo ya kufika hatua ya nusu fainali. Hili linawezekana kupita katikati ya mwamba Al Ahly na kuifikia hatua ile ambayo ni malengo ya Simba Sports kwa msimu huu, kuhakikisha kwamba basi timu inavuka kwenye hizi robo fainali nne za nyuma zilizopita ambazo walishindwa kuingia kwenye nusu fainali. Hii ya tano basi waone namna gani wanaweza wakafika hatua ya nusu fainali.
Katika hili la klabu bingwa ambalo sasa unaniuliza, ile ni klabu bingwa na nia ya Simba ipo ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, na ukiangalia Ahly ni mpinzani wa jadi na Simba Sports Club toka miaka hiyo, sio leo. Mlielewe hilo, manake nyinyi vijana wa sasa hivi mnaona Ahly ya leo. National Al Ahly toka miaka hiyo sisi tunapiga naye mbungi hatua zetu, yani matokeo yake ndio yanakuwa hivi hivi, namgonga kwangu ananigonga kwake. Mwaka huu tu ndio naona kwenye ile African Football League ndio imetokea tukapata sare huku na huku. Kwa hiyo sasa kila mmoja anamtega mwenzie sasa hivi. Sasa nani anaweza akafaulu? Ndio hapo sasa tunataka kuangalia kwenye mchezo wa kwanza Simba tukiwa tumejiandaa, kwa sababu tulishawahi kumtoa bingwa mtetezi kutoka nchi ile ile Zamalek. Na Zamalek wakati ule alikuwa moto, anakuja hapa tukampa moja la mkwezi, tukaenda kwake kule papachu papachu, naye akatupa moja, ikawa ngoma patro kwa mujibu wa kanuni. Tukaingia kwenye mikwaju ya penalty tukamuinua. Kwa hiyo ni mipango, kama wachezaji nao tayari wanasema kwamba sisi sasa hivi tunataka kuvunja mwiko, inawezekana pamoja na viongozi. Sisi mashabiki nia yetu kubwa ni hiyo, yaani hasa kwa mimi huwaga na hapa kabisa. Kwa mfano wakati ule wa Zamalek niliwahi kusema kwamba tusipowatoa Zamalek sitaki tena kushughulikia mpira wa Simba Sports Club na klabu za Misri. Sitaki.
Na likafanikiwa.
Nikafanikiwa kwa sababu nilikuwa kindakindaki, bila ya kudanganya, nilikuwa kindakindaki katika kutafuta ushindi wa 12, yani yule mchezaji wa 12 nilikuwa ndani kabisa. Nikasema tusipowangoa hawa. Wakati yule katibu mkuu alikuwa Kassim Dewji, nilikuwa na viongozi watatu katika kabineti waliobaki, wengine tayari walishatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, hivyo sio. Sasa mimi nilishawahi kumwambia Kassim wakati ananita tunachezaje mpira. Mimi wakati huo nilikuwa katibu tawi moja kule Vingunguti Serengeti. Nikamwambia tusipowatoa hawa basi mimi sitaki kabisa tena kujituma habari ya mpira, na achana nayo. Tunawatoaje? Nikamwambia hapa tukiwafunga tu basi tumemaliza shughuli. Yaani tunachohitaji hapa tuwafunge tu. Kwa kweli hapa tukapata goli moja la Emmanuel Gabriel, kwenda kule huku na huku wakatugonga moja, tukaingia kwenye mikwaju ya penalty, tukainuka tukawang'oa wale mabwana, na ndio mpaka leo naona wale watu wako katika sakarati mauti mpaka leo Zamalek, kila wanapojitahidi kuinuka wapi. Sasa kama tutakuwa na nia kweli kwa viongozi wetu, wanasema sisi nia yetu na sisi viongozi, manake viongozi hapo nimekwambia 2003 viongozi walikuwa katika msimamo huo kwa wanachama kwamba tunataka tucheze mpira, tunataka tuwatoe na sisi hapa,
Kuwa sehemu ya watu ambao mnahusishwa
tuweke rekodi na sisi. Wakaweka rekodi yao kwamba amemng'oa bingwa tetezi. Sasa ushiriki wa viongozi kwa wanachama wa dhati kabisa anaweza kung'oa, lakini kama itakuwa ile watu wanajifungia watu watano chumbani, wanasema sisi hapa tushamaliza, nyinyi huko endeleeni, yatakuwa yale yale
Hili swala lirudishwe kwenu ninyi.
sana sana. Sio mimi, tuko wengi, na ndio maana sisi tunasema na ndio maana sisi slogan yetu ni nguvu moja.
Ndio maana nimetumia wengi
Kama italetwa ile nguvu moja hasa ya wanasimba kama ilivyoletwa kwa Jwaneng Galaxy, halafu mwaka jana nani yule
ya wanasimba. Gerard
Horoya anang'oka kwenye African Football League, haikuwekwa hiyo, kwa sababu naona watu mawazo yao makubwa sana yalikuwa kwenye kutafuta makali na kalili thumni, ndio mipango mikubwa. Kwa hiyo unakuja ukuta yule mtu naye akasema mimi sikubali, Lakini kama wangesema kwamba hapa na sisi hawa wachezaji wa 12 tuwashirikishe kindakindaki, siku ile ilikuwa nang'oka yule mbili, wewe unarudishaje mbili? Ushapigwa mbili unarudishaje? Kama watu kweli mmeamua. Hey, kiza kinawekwa.
Watu wanatafutana uwanjani.
Kwa hiyo kama viongozi wetu kweli wana nia ya dhati ya kutaka kumtoa Ahly kwa kushirikiana katika ile slogan ya nguvu moja, Ahly anang'oka. Kwa sababu si tunaanzia nyumbani, basi ndio nguvu kubwa hiyo. Hapa papachu papachu, mkipata mbili za mkwezi, kenda kule sasa elimu ya Benchika sio yetu sisi. Ninyi mshamaliza na mshafunga tayari, sawa. Alafu sasa kule mnamwachia Benchika, nenda kafanye vitu vyako. Anakwenda kule anafanya vitu vyake kama alivyofanya kwenye African Football League. Wamepata goli moja, labda moja moja, basi arudi. Tunarudi hapa watu wanauawa, wanakufa. 2003 watu chungu mzima walifariki. Na ndio kisa cha kujengwa uwanja ule Benjamin Mkapa kutoka 2003. Mzee anatoka Amerika anarudi kutoka kwenye ziara zake za kiserikali, akakuta umati sawa kama hizi tayari ushaharibika airport. Hakutamaniki. Kuna nini? Wao wote wamekuja kunipokea mimi. Akamwambia wapi kaka, sio wewe. Profesa Kapuya anamwambia hawa kuna klabu moja hapa ya mpira Simba Sports Club, sababu yeye alikuwa mpinzani wake Simba, yeye alikuwa upande wa pili mzee marehemu. Kwa hiyo wamefanya vitu, wamemtengua huyu bingwa mtetezi. Hey. Sasa kule watatosha kweli? Ndio hivyo tunakwenda sasa, sijui kama watatosha uwanjani. Kumbe hapa kuna ushabiki mzuri. Basi tufanye mpango wa uwanja. Ndio tunapata uwanja ule. Akakaa na Profesa Kapuya aliyekuwa waziri wake na watu wengine, wakajadiliana, wakatafuta wafadhili, tukapata uwanja wa kisasa. Kwa hiyo hivi vitu wakati mwingine vinakuja na nasaba. Nasaba ya uwanja ule ni hiyo. Hata kama ilikuwa na nia ya serikali ya kufanya hivyo vitu, lakini walikuwa hawana kichocheo. Kwa mfano kama sasa hivi tulivyoingia kwenye AFCON, tunasema AFCON tunataka iwe kwetu na sisi Afrika Mashariki, na tukasema kwenye budget tujenge viwanja na vilivyopo viboreshwe, sawa, lakini kuna chanzo. Baada ya kuingia AFCON mara mbili, na sisi tukasema nasi hapa haiwezekani, na sisi kumbe tuna uwezo wa kuandaa, tuwe wenyeji na sisi. Nasaba ni hiyo, mpaka tunapata viwanja vingine sasa vitakapoongezwa na vile kufanyiwa marekebisho.
Lipi unalo mzee Mtitu la kuambia wana Simba kwenye hili la robo fainali, sababu ni piga ni kupige, na slogan yenu ni nguvu moja. Tayari umeshaeleza kwamba kama nguvu moja ya wana Simba ikitumika, basi nusu fainali ipo kwa mnyama.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kubwa sio kwa wanachama, kubwa kwa wale wanaotuongoza. Umenielewa? Kama kuna mazonge mazonge kwa wachezaji yatengenezwe, kusiwepo na mimi sijui sijapata hichi, iondoke. Sawa, tunakoelekea kila mtu awe moyo safi katika wale wafanyakazi, halafu na kwa wanachama sasa na mashabiki, viongozi lazima wafanye nini? Wawashirikishe. Watakapokuwa wamewashirikisha kwa dhati kabisa, sasa pale tena hapatakuwa na lawama zaidi. Tutakuwa letu hili moja, nguvu moja ikitumika, mimi nadhani kwa wanachama wa Simba hakuna shida. Kama viongozi wanasema kwamba wa kusini njoni, wa kaskazini njoni, mashariki njoni, magharibi njoni, wote tuwe hapa pamoja, sioni kama kutakuwa na shida. Lakini kuwepo na wepesi na ukweli, yaani uwepesi wa viongozi na ukweli, sio watu huku namba 12 wanafanya hivi, kumbe na wengine wanafanya hivi. Hapo itakuwa Kazi bure, haitakuwa kazi bure.
Maana
Hamna, hakuna. Yaani mtapokaa mnatakiwa mzungumze lenu liwe moja. Jamaa, tunataka twendeni tukachinje, tukachinje kweli. Sio tunakwenda pale tukachinje, anaangushwa mnyama pale, wewe unakaa pembeni. Ah, mimi kwangu kuangalia damu waga sipendi. Tuchinje hapa, hata kama wewe uangalie, kaa hapa hapa. Umenielewa? Kwa hiyo onyo langu mimi na rai yangu mimi kwa viongozi, maana mimi kilio changu kikubwa kwa viongozi, Salim na bodi yake, Mangungu na kamati yake, CEO. Unajua sasa hivi kuna vitu naviona vinasambaa sambaa kwenye mitandao kuleta yani kuzungumzia Barbara Gonzalez, naviona sana vinazunguka. Wengine wanasema kwamba naam, naviona wanasema kwamba Barbara ndo alikuwa CEO hodari na mwenye mafanikio ndani ya Simba Sports.
Na miaka 10 na hiyo
Yaani zinapofika hizi mechi yule mwanamke alikuwa shujaa. Kwa hiyo wasilete yale mambo ya kwamba mimi yule Chembela bana, Chembela sasa hivi hata simuelewi. Manake Simba lipo hilo. Na, yani nakwambia hivyo, hilo lipo. Kuna baadhi ya watu mle ndani waliokuwa karibu na viongozi wanawapa dira mbaya. Yule bana ukienda yule atatuhujumu. Mwana Simba hawezi kuhujumu, hawezi kuhujumu Simba yake bana. Wewe sasa ndio unaleta hujuma kwa sababu hutaki mwingine asiingizwe. Sasa hawa watu wenye mtindo huo sasa hivi kwa viongozi walio karibu na viongozi wasilete hilo kitu. Anataka kuitwa Sugu aitwe, anataka kuitwa mchichi kwamba maarifa anayo aitwe. Yaani pale kunatakiwa maarifa kuijenga timu na kutaka kufanikiwa, kwa sababu hawa watu wanaokuwa karibu, mimi naona mipango yao zaidi katika kupata chochote kile zaidi kwao, lakini sisi wengine hatuko hivyo. Umenielewa? Sisi hatuko hivyo, na wala hawana akili ya kusema kwamba mimi lazima nipewe chochote, lakini wanachotaka ni sifa tu. Kama hivi tunapokuja baina ya watu, tunakuja kuzungumza asubuhi hapa, kahawa inapita, ama kama hivi kipindi cha saumu, saumu yetu inakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hawa walio karibu na viongozi hawa wasilete mambo ya ajabu, waache viongozi wote, waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, waliokuwa nao zamani, wote tutafute maarifa ya pamoja, namna gani tutamnoa Ahli. Basi. Asante.